Gari lililozama Bahari Hindi kivukoni Likoni likiwa na Mariam Kigenda na mwanawe Amanda Mutheu limepatikana. Gari hilo liko mita 57 chini ya bahari na sasa serikali inapanga kuliopoa. Imekuwa siku 11 tangu gari lizame baharini, na leo mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai anatupa picha za kipekee za kilichoonekana baharini.
Mita 57 chini ya bahari kivukoni Likoni, kaunti Mombasa, gari lililozama likiwa na Mariam na Amanda limepatikana. Video hii ya kipekee inaonyesha gari hilo na lilipatikana na roboti ya mamlaka ya bandari KPA, iliwabidi wapiga mbizi kuzama majini na kuthibitisha gari liko juu chini. Shughuli ya uopoaji ilianza Jumatatu tarehe 30 Septemba na wapiga mbizi wakiongozwa na kikosi cha wanamaji wamekuwa wakiendelea na ukaguzi na leo walifika kuthibitisha gari lilipo. Kulingana na video hii, mwili unaonekana ndani ya gari.
Lazima tuchukue lile chombo tukilete juu ndio tuweze kupeana taarifa yake kamilifu kwamba ni lile gari. Ila kufikia sasa tunasema kwamba asilimia 90 itakuwa imekamilika. Ile 10 ni katika hali ya kuweza kudhibitisha kwamba namba plate ya ile gari ilikuwa pale chini ya maji ndio lile gari ambalo lilitumbukia pale majini tarehe 29 mwezi wa Septemba.
Serikali sasa inasubiri vifaa vya kuliopoa gari hilo huku ikikisiwa kuwa ni shughuli itakayohitaji winchi. Gari lenyewe litafungwa maputo kisha litakapoelea juu ya maji, meli lenye kreni italivuta hadi ufuoni.
Mahali tunafikia sasa ni sehemu ambacho ni kina kirefu sana cha mita 60 na 58 hadi 60, na ni kitu ambacho kinakaa kama karai ndani. Sasa hapo ndani ndilo gari lipo, ambayo ni sehemu pale nyuma.
Imekuwa siku 11 tangu Wakenya hao wawili kuzama, na sasa wasimamizi wa shughuli hiyo wanasubiri kundi la wanapatholojia kufika ili kukagua miili.
Kile ambacho tunafanya ni kuweza kukagua zile picha kwa umakini zaidi, ambapo tunajua kwamba kufikia muda sio mrefu, leo jioni ama na kesho asubuhi, tutakuwa tunapeana taarifa kamili kwamba ni ile gari.
Wapiga mbizi aidha wamekuwa wakikumbana na changamoto si haba, wakiwemo Papa. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.